Nilitokea muda mrefu na nilikuwa nalisikia, lakini nilikuwa sina muda ambayo kufanya nini ya kwenda kwenye ile tukio kwenda kuliangalia. Lakini baada ya kukaa kadri siku mida inavyozidi kwenda pale kijiweni, nikampata abiria ambaye alikuwa anaenda maeneo yale yale ambayo ya eneo ya tukio. Ikabidi nimpakie nimpeleke. Katika kumpeleka pale nikaja nikamwacha vizuri, nilivyokuja kumwacha na kipindi narudi pale ndio lile tukio linakuja linatokea, kwa sababu nilikuwa sikuwa mwendo kasi sana, kwa sababu na mwenyewe kama unavyojua kukutana na watu lazima kidogo mwenyewe ushangae shangae, ndio kitu na amani kilichoniponza. Kwa hiyo nilipokuja kushangaa shangaa pale ndio tukio lilikuja kutokea. Ilipotokea bodaboda sisi ni wengi tunajuana, kwa hiyo alitokea mmoja wa bodaboda mwenzetu alinipakia, alinipeleka maeneo ya hospitali kubwa pale. Nikafika pale nikapokelewa vizuri, nikapewa huduma, nikaja hospitali nikalazwa. Kulazwa pale nikakaa hospitali ya Morogoro ndani ya miezi kama ni miwili. Kukaa pale hospitali ya Morogoro miezi miwili. Sehemu zingine zilipona, ila sehemu zingine hakuweza kupona kwa sababu niliungua, ambazo sehemu ambazo zilikuwa zina mafuta mengi na nyama nyingi. Kwa hiyo itabidi nipewe transfer niende Muhimbili. Nikaenda Muhimbili kwa ajili ya kwenda kufanyiwa operation. Kwa hiyo nilipofika kule nikafanyiwa operation, nikakaa tena miezi miwili, na namshukuru Mungu hadi sasa hivi nimeweza kutoka na sasa hivi naendelea vizuri.
Labda kwenye matibabu yenu yote kuna gharama zote ambazo mmezitumia, na kama serikali imelipia, una nini sasa cha kuiambia serikali?
Sisi hatuna cha kuwaambia, lakini zaidi tunawashukuru sana kwa kitu ambacho waliweza kutufanyia, kwa sababu wamefanyia kitu kikubwa sana. Laiti kama ingekuwa kama sisi wenyewe tungesema tugharamikie yale matibabu, kikweli na imani tungeoza basi na tungekufa zaidi kwa sisi ambao tunakuwa majeruhi. Lakini tunashukuru serikali kubwa hasa imeweza kutusaidia kwa hili janga na kuweza kutibiwa bure bila matibabu ya aina yoyote na kuweza kupona mpaka sasa.